How are you ni guys? I hope mko poa. Karibuni, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Kwa majina yangu naitwa Sarah Chacha. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video yangu, naomba bonyeza kitufe hapo chini kimeandikwa na neno subscribe, na kama umesha subscribe, asante sana, Mungu akubariki na wapenda sana. So hii video ni ya 2024, yes. Nilienda Zanzibar. Kuna sehemu ambazo nitamani kwenda huko Zanzibar kama 4-5 hivi, yeah, bila kukosea. So kwenye hii video ni sehemu tatu ambazo nitaonyesha kati hizo sehemu tano ambazo nitamani kwenda, ambazo ni hapo mnapopaona pamoja na Sunset na Mnemba. Yeah. So video ni ya 2024 kama nilivyowaambia, nimekaa nayo muda mrefu, so nikaona ngoja niwapostie. Nimeamua kuonyesha maisha yangu. Acha niwapostie. So guys, stay tuned, angalia mwanzo mpaka mwisho, nawapenda sana. So hapa bwana, hapo au kasa kama unavyojua wana chakula chao ambacho ni kama spinach hivi, kama mboga mboga za majani. Unapewa hapo unakuwa unawapa. Sasa kumbe kitu ambacho utakiwa ukifanye ukiwa unawapa, usiwape chakula, yani usiweke chakula karibia na mwili wako. Kwa wakiwa wanaking'ata kile chakula wanaweza kukung'ata na wewe. Mimi nikafanya makosa, nikaweka hayo matawi, sijui matawi, sijui mboga za majani, nikaweka karibia na mwili wangu. Si nikang'atwa. Hapo nikaona maji machungu, sema siingii tena, basi huyo mimi naomba msaada nitolewe. Nimeshang'atwa mguu. Nikatoka hapo nikaenda zangu kuoga maji masafi, nivae nguo ili nianze kuondoka. Hiyo ilikuwa ni siku, ndo siku yangu, siku ya kwanza. Yaani siku ya kwanza kutoka nikiwa niko Zanzibar. Nilianza kwenda huko kwenye kasa.
So hii ilikuwa ni siku ya pili, tukawa tumepanda boti. Oh Mungu wangu, kama nimekosea mtanisaisha, sijui boti, sijui wanahitaji, mtanisaisha, mimi sijui, mimi nachojua ni boti. So tukawa tunaenda huko kwenda kuangalia, kwenda kwa Sunset Beach, kwenda kuangalia jua linavyozama. Watalii tunaenda kuangalia jua linavyozama. Oh, hii siku nilienjoy sana. Humu kwa kuna vibe. Kwa napiga ngoma, tulicheza, tuondoka jioni, tukarudi usiku, tulicheza, kwa kuna furaha kama zote. Hata kama hutaki kucheza mwenyewe unajikuta umenyanyuka unacheza. Nilienjoy sana. So hii ilikuwa ni siku ya sunset, kwenda kuangalia jua.
It's a shame.
So hii ni siku ya tatu. Hii siku tulikuwa tunaenda Mnemba kwenda kuangalia dolphin na kuna wale samaki wadogo wadogo wanakaa ndani ya maji. So hii siku ilikuwa mbaya sana kwangu kwa sababu hii siku nilikuwa naumwa.
Baada ya kuanza tu safari ya maji, nikaanza kujisikia vibaya, nikaanza kuhisi kizunguzungu. Lakini ndo hivyo tu, niliambiwa hali ya hewa, maana sio kawaida yangu mimi sio mtu wa kujisikia vibaya kwenye masuala ya maji. So niliambiwa tu hali ya hewa upepo umenipiga, upepo mbaya umenipiga. So hapo kama ukiniangalia vizuri usoni unaona na kitu mdomoni, hiyo ni tangawizi. Nilipewa tangawizi ni mumunye, sitafune, ni mumunye, itanisaidia. Kweli ilinisaidia. So kama hapo unavyoona hapo tumeenda saa 2, tumerudi saa 8, nimefika huko watu ni wengi, watu wanaogelea. Kuna kuzama ndani ya maji kwenda kuogelea na wale samaki sasa wadogo wadogo. Mimi michezo ya maji kusema ukweli siwezi. Mimi na maji tuligombana, sijui kuogelea. Kwa kawa hivyo hivyo juu juu najichetua hapo mgonjwa ili mradi tu nisionekane kama naumwa. Lakini ndio hivyo, siku ilikuwa njema na hiyo ndio ikawa safari yangu ya mwisho. Nawapenda sana guys, Mungu awabariki.